Yes bana, inakuwaje kama kawa? Hii hapa inaitwa Fad Media, unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, karibu karibia kupitia Jack on Point, tuende sawa kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea kupitia mitandao ya kijamii. E bwana, this time bwana, kuna kitu kimoja ambacho utakiwa ukifahamu kwamba kila lenye mwanzo bwana alikosi kuwa na mwisho. Basi this time bwana, mwisho unaonekana na tunauona pia kupitia mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz za Masimba kuweza kudumu kwa muda mrefu wakiunda kundi ambalo linafahamika kama WCB Wasafi. Walidumu kwa muda mrefu na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kutolewa kutokea chini mpaka kupandishwa na watu kuweza kumfahamu katika game. Hivyo unafahamu kwamba jina la Harmonize ni jina ambalo Harmonize hakuwahi kulitumia, lakini tu baada ya kusainiwa na lebo ya WCB Wasafi wakaweza kumpatia jina hilo la Harmonize ili aweze kufanya michakato yake na mbishe mbalimbali hususan katika masuala ya mziki. Basi this time bwana, kumetokea mambo mbalimbali, wote tunafahamu kwamba Harmonize this time bwana na WCB hawako poa kabisa, kutokana na Harmonize kuweza kuandika barua ya kuweza kujitoa ama kuomba kujitoa kupitia kundi ambalo lilikuwa likimsimamia katika masuala ya kimziki. Kama hiyo haitoshi bwana, Harmonize akaonekana dhahiri shairi kuweza kujiunga na mahasimu ama watu ambao wamekuwa na bifu la hapa na pale na WCB Wasafi record label ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz, watu kama Clouds Media Group. Lakini pia bila kusahau bwana, hivyo unafahamu kwamba Harmonize Stem bwana ameweza kumfollow Alikiba kupitia akaunti yake ya Instagram. Imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kutokea kundi ambalo linasimamiwa na Diamond Platnumz kuweza kumfollow Alikiba kutokana na bifu ambalo linaonekana kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Sasa likapelekea Team Kiba kuweza kuwa pembeni na Team Mondi, lakini pia Team Mondi kuwa mbali zaidi na Team Kiba. Basi Stem bwana, Harmonize ameamua kumfollow Alikiba, lakini pia kuwa karibu na Clouds Media Group. Tunaona Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wataperform kupitia jukwaa la Tigo Fiesta 2018 ambalo linatarajiwa kufanyika Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, Harmonize aliweza kualikwa na Diamond Platnumz kupitia Wasafi Festival, lakini Mnyamwezi akaamua kukataa hivi, mwisho wa siku akakataa mazima ama vipi? Hasa jambo kubwa ambalo lina run na linatembea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize ama Konde Boy kufikia hatua ya kuifuta tattoo ambayo ameweza kuiandika kupitia mkono wake, ambayo tattoo hiyo hapo ina uhusiano na jina la Diamond Platnumz. Sasa Harmonize ameweza kuposti kitu kupitia akaunti yake ya Instagram akionyesha kwamba kuna mtu bwana anamfuta ile tattoo ambayo alikuwa amemchora Diamond Platnumz kupitia mkono wake. Sasa hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz na Konde Boy this time bwana chungu akiivi kabisa. E bwana, unaweza kutupata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel, andika Fad Media kuweza kuwa karibu na info.